Ondoka huleta siasa za uchatu. Siasa za uchatu ni kwamba mahitajio ya chatu na aina ya uwindaji wake hupanua kinywa chake na harufu kumvuta mnyama ambaye yuko mbali na tafasiri nzima ya kwamba chatu hula vibudu. Kwa nini mtazamo wa kisiasa katika taifa letu unakuwa umeelekea hivyo? Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, moja ya nukuu zake aliwahi kusema Tanzania inahitaji ardhi, watu na siasa safi. Maana yake unapokosa siasa safi, ustawi wa watu na maendeleo ya ardhi na vilivyomo ndani yake unajisiwa na siasa, kwa kuwa siasa ndio huwa inaamua hatima ya vitu hivi. Kwa hiyo kile kilichotokea ndani ya chama tawala, yaani Chama cha Mapinduzi pale Dodoma, kwa maana kumpitisha mgombea mmoja katika nafasi ya urais, huenda ni sababu mama ambayo imepelekea hata mchakato huu wa madiwani na wabunge kunajisiwa, kwa maana kuwa na siasa za uchatu ndani ya chama chao. Lakini unapojadili siasa za ujumla za taifa letu, kwa nini kumekuwa vyama vingine hakuna muonekano wa kitaifa katika zoezi la uchukuaji fomu na urejeshwaji? Kwa namna moja ama nyingine, tumegundua au tunaona kwa sisi jamii ya Watanzania kuna jambo moja tu ambalo likipatikana ili basi mengine yote Watanzania kwa utashi wao wataamua wanampa ridhaa nani na kwa wakati gani. Tunapokwenda katika mchakato mzima wa swala zima la uchaguzi, lazima kuna maandalizi ya huo uchaguzi. Ukijaribu kuangalia ripoti ya Jaji Bomani na majaji wengine, ya Jaji Warioba hii ya mwisho, Watanzania wanahitaji katiba. Na katiba maana yake mle ndani juu ya masuala ambayo yanapigiwa kelele na watu wa position, kwa maana reforms na election inakwenda kuaje, yanapatikana ndani ya katiba. Kwa ile kauli ya no reforms no election ambayo imebebwa na wenzetu wa Chadema, inawezekana ni moja ya sababu ambayo imepelekea watu kutokuwa na imani na ili ambalo linaendelea katika taifa letu. Lakini pia unapojadili mchakato wa Chama cha Mapinduzi peke yake, kwa nini kunaonekana pengine hakuna sintofahamu? Msingi ule wa awali niliotaja wa siasa za uchatu huenda zikawa zinawatisha pengine mahafidhina wa chama hicho hicho, wale wenye mrengo wa kulia, kwa maana wao wanaoamini katika ukweli daima, na badala yake ikapelekea wale wanaoamini katika siasa za mrengo wa kushoto, kwa maana siasa zenye kuyumbayumba na siasa zisizokuwa na dira, kupelekea watu wanaoitwa waigizaji kuonekana wako chungu tele katika zoezi la uchukuaji na urejeshaji wa fomu, tofauti na mahafidhina ambao tunaona huenda ni watu wa siasa za mrengo wa kulia kama vile kina Kassim Majaliwa, ukiangalia watu kama kina Humphrey Polepole na wengine wa chama hicho kama vile Daktari Bashiru Ali, wako watu wa mrengo wa kulia ndani ya chama hicho hicho kimoja. Lakini msingi wa taifa letu unajengwa na siasa safi, na siasa safi hizo kama zinaonekana kwamba hazimo ndani ya chama hicho, kuna uwezekano hata dhima nzima au mtazamo mzima wa uchukuaji na urejeshwaji wa fomu na mchakato wa uchujaji ndani ya chama hicho ukaonekana unanajisiwa. Kwa mfano, ukiangalia kwa eneo kama la Arusha, tayari katika mchakato wa chama kimoja, yaani chama tawala, kwa kuwa ndani ya demokrasia ambayo hata ndani ya chama kimoja ni hitajio la msingi, imeonekana hiyo demokrasia hakuna. Utaona baadhi ya maeneo kama pembezoni mwa jiji la Arusha, kwa maana kule kata ya Muriet, tayari siku ya jana kulikuwa kuna maandamano ya makada wa chama hicho hicho wakipinga mchakato wa chama juu ya wale ambao wao walikuwa wanawalalamikia. Lakini unapokuja kwenye ngazi za mkoa, natolea mfano kwa eneo moja la Arusha, lakini huenda siasa hizi zikawa ni eneo zima la taifa letu. Jimbo la Arusha mjini lina makada ambao ni makada wa Chama cha Mapinduzi, lakini kwa sasa tunaona kuna vinara wawili ambao wanapigana vikumbo, kwa maana Paul Christian Makonda lakini na mwenzake Mrisho Mashaka Gambo.
Na unapomjadili Mrisho Mashaka Gambo, ana mazuri yake na ana mabaya yake, lakini ndani ya siasa safi unaweza ukamkosoa au ukampongeza kama kuna siasa safi, kwa maana siasa ambayo inaheshimu demokrasia. Lakini mwenzake pia ndugu Paul Christian Makonda, kama kuna demokrasia ya kweli, maana yake ndani ya demokrasia hiyo itaruhusu kukosolewa na kupongezwa. Lakini likikosekana hilo, maana yake mchakato mzima utanajisika, na kwa namna moja ama nyingine huenda hata shabaha ya chama kimoja kama hakuna demokrasi kikapata wagombea ambao hawana sifa. Lakini kiuhalisia tuna haja ya kufanya tathmini juu ya Watanzania ambao wanalalamikia mchakato mzima wa uchaguzi, mchakato mzima wa demokrasi, mchakato mzima wa ulinzi na usalama juu ya maisha yao ya kila siku, juu ya malalamiko ambayo yanapigiwa kelele. Lakini pia utaona baadhi ya viongozi wetu wa dini kijaribu kuangalia mtazamo wa Padri Kitima ambaye ni mwanga wa masuala mazima ya usalama, kwa maana alijeruhiwa siku chache zilizopita, mtu ambaye ni kada wa Chama cha Mapinduzi, kwa maana ndugu Gwajima amekuwa akilalamikia masuala haya ya ulinzi na usalama, na makada wengine na Watanzania wengine ambao ni wa position, lakini wanalalamikia juu ya haki ya msingi ya kutoa maoni, kuzungumza, demokrasia, ustawi wa watu na mambo mengine. Huenda ni mambo ambayo yanapelekea hata wale watu ambao ni wakosoaji wa utawala ulioko madarakani wakaona siasa zinazoendelea ni za uchatu, na kwa namna moja ama nyingine zikawavunja moyo kwenye kuchukua fomu, kwa kuwa usalama wao pia huenda ni jambo ambalo linawafanya watafakari juu ya baadhi ya mambo, na zoezi zima hili la uchaguzi likaonekana ni jambo ambalo huenda lisilete matokeo chanya, kwa maana tukikosa siasa safi, ardhi ambayo tuko nayo haitaleta ustawi wa watu, lakini pia watu hawatofurahia uhuru wa kutoa maoni, uhuru wa mambo ya kwenda maeneo mengine na kuishi maeneo mengine, kwa maana mfumo mzima wa demokrasi unakuwa umeharibika katika ili ambalo tunalijadili. Sitegemei mabadiliko makubwa kulingana na haya ambayo ninayaona yanaendelea kwenye chama tawala. Unapojadili wasanii, ni moja ya watu ambao tunaamini wa kuheshimiwa katika jamii yetu, lakini aina ya wasanii kama Baba Levo, Mwijaku na wengine wanajiita machawa. Kiswahili unaposema chawa ni kiumbe ambaye anatokana na uchafu. Kwa hiyo kwa misingi kama hiyo, kama watu ambao wamejitanabaisha kwamba ni wachafu, na tumeona siasa zao, kwa maana utoaji wao wa maoni, ukosoaji wao au kusifu umejitanabaisha katika uchafu na sio uhalisia. Sitegemei kuwa na bunge imara ambalo linaweza kuisimamia serikali. Katika taifa letu tumeshuhudia baadhi ya mabunge ambayo ni ya kupigiwa mfano. Kwa mfano, bunge la mzee wetu Sitta tulilikosoa pale panapobidi kukosolewa, lakini tulilipongeza pale panapobidi kupongezwa. Kwa nini lilikuwa lina picha kama hilo? Ni kwa sababu kulikuwa kuna watu madhubuti kama kina Lissu, kina Zitto na mahafidhina wengine wa chama tawala na vyama vya upinzani ambao waliisimamia, kuishauri na kuikosoa serikali. Lakini bunge hili ambalo linakwenda kumalizika, tunaona kwa namna moja ama nyingine limekuwa ni bunge ambalo kwa asilimia kubwa likisifu na kupongeza. Eneo la kukosoa na kuiwajibisha serikali hatujaona hilo. Lakini pia kama tutafanya makosa mengine pasipo kuangalia aina ya demokrasi tunayokwenda nayo katika kupata watu wenye sifa, aina ya uteuzi na uchujaji kama utakuwa ndio huu, maana yake tutakwenda kupata bunge la hovyo kuliko mabunge yote ambayo tuliwahi kuyashuhudia katika taifa letu. Sina maana kwamba mabunge yote yalikuwa ni ya hovyo. Yako mabunge ambayo tuliyapongeza na yako mabunge ambayo tuliyakosoa kama wananchi pale ambapo tuliona hayawajibiki kwa niaba ya wananchi. Lakini bunge ambalo linabeba watu kama hawa ambao tunawataja, tutegemee kwamba tutapata bunge la hovyo.
Kama tutapata bunge la hovyo, maana yake tutapata sauti ya wananchi ambayo haiwezi kuisimamia, kuishauri, kuikosoa wala kuiwajibisha serikali pale bunge linapobidi kuiwajibisha serikali. Mtazamo wa ACT kwanza, mimi binafsi nadhani si mtazamo sahihi. Kwanza, wanacholalamikia baadhi ya wakosoaji wa taifa hili si kulinda kula. Sisi tunafahamu jeshi la polisi kwa namna moja ama nyingine linaongozwa na kanuni, sheria na taratibu ambazo zipo katika taifa letu. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, polisi na wananchi ili kutimiza wajibu wao wa kisheria inategemea sheria inaeleza nini. Wanacholalamikia Watanzania ni mchakato wa upatikanaji wa tume, mchakato wa upatikanaji wa makamishna wa tume, mpatikanaji wa vyama hivi, kwa maana msajili wa vyama vina wajibu gani na vina haki gani katika swala zima la kiuchaguzi. Kwa hiyo kama mchakato mzima wa masuala ya kiuchaguzi kuanzia tume, kamishna, makamishna wa tume, msajili wa vyama na serikali kwa ujumla inalalamikiwa, maana yake hata kama wewe utasema unakwenda kulinda kura, itakuwa tu ni unaadaa wa Tanzania, na huenda kwa namna moja ama nyingine mazingira kama haya, mi nahisi pengine hawana elimu ya kutosha juu ya malalamiko ya Watanzania wanahitaji nini. Lakini nikiangalia mahitajio mbalimbali ya rasimu ile ya Jaji Warioba, ukijaribu kuangalia kamisheni nyingine za kitaifa, mgogoro sio tume kuitwa huru. Mgogoro ni aina ya muundo wa tume, ni aina ya ni nani akishinda anatangazwa kwa mazingira yapi. Na tunapotaja neno democracy hatujadili swala la multipartyism. Swala la vyama vingi unaweza ukawa navyo hata 307, hakuna shida. Lakini hivi vyama ni huru? Hivi vyama kwenye mchakato endapo vitashinda, tume inayokwenda kutangaza mshindi iko katika muundo gani? Kwa hiyo mgogoro ni watu kuwa huru, kwa maana makamishna wawe huru kumtangaza ambaye ameshinda, lakini yule aliyoshinda aidha kushindwa pia awe huru. Sasa mgogoro ni kwamba panapopatikana uhuru, panapokosekana uhuru, panapokosekana demokrasi ya kweli, hata kama ni chama kimoja, kutakuwa bado kuna tatizo katika taifa letu, na itakuwa dhana nzima ya demokrasi na kushiriki uchaguzi huu haina maana yoyote katika taifa letu. Ndugu Mahera na wengine, kwa mfano unapojadili muundo mzima wa upatikanaji wa watu ambao wanakwenda kusimamia taasisi za utoaji haki, kwa maana mahakama na makamishna wengine kama watume, msajili wa vyama, wanakuwa wana chembe chembe za ukada, hali ambayo inaashiria kwamba hata kama ikatokea CCM wameshinda maeneo yote kihalali, lakini kwa sababu msingi wa awali una utofauti, hata kama ukiwatangaza wameshinda, huenda wale ambao ni wakosoaji wa CCM wasiridhike na mchakato huo. Kwa hiyo tunapojadili swala zima la mchakato wa uchaguzi, tunajadili kuondosha siasa za uchatu na kuleta siasa safi na demokrasia ya kweli kwa ustawi wa watu na taifa kwa ujumla. Mimi binafsi naunga mkono swala zima la multipartyism, yani vyama vingi, ninaunga mkono kwa sababu ni taifa lenye makabila zaidi ya 100 na lenye desturi na mila mbalimbali. Kwa hiyo mfumo wa vyama vingi ni moja ya suluhisho la kuondoa ukabila, udini na kadhalika. Lakini unapojadili mfumo wa vyama vingi, jambo la kwanza jadili kitu kinachoitwa demokrasia ya kweli. Kwa maana hata kama ukiwa una chama kimoja, kwa maana Chama cha Mapinduzi peke yake, aidha CUF au ACT peke yake, kama hakuna demokrasia ya kweli, bado taifa hili litakapopata serikali itatafsiriwa haitokani na watu. Kwa hiyo demokrasi ndo jambo la kwanza. Ukishakuwa una demokrasi ya kweli, unakwenda kupata serikali ambayo inatokana na watu. Kwa wale ambao wamekuwa na mtazamo wa no reforms, no election, hili ni jambo la msingi la kwanza kabla ya kujadili jambo la mfumo wa vyama vingi.
Vyama vina haja ya kuwepo.
Vyama vina haja ya kuwepo, lakini lazima vitanguliwe na kitu kinachoitwa uhuru wa kitu kinachoitwa demokrasi ya kweli. Itajio na kauli ya Mwalimu Nyerere aliwahi kusema Watanzania wanahitaji mabadiliko. Na Mwalimu anawaambia wana CCM wakiyakosa ndani ya CCM watayatafuta nje ya CCM. Nina maana gani kunukuu kauli hiyo? Ni kwamba lazima tunapojadili utaifa wetu kuna haja ya kuwa na kitu kinachoitwa vyama vingi. Kuna haja na ulazima kabisa wa kuwa na vyama vingi. Lakini vyama vingi hivi lazima vitanguliwe na kitu kinachoitwa msingi wa uhuru, sheria na usimamizi ambao utavisimamia hivyo vyama vingi. Lakini kinyume chake unaweza ukawa na vyama vingi, lakini ni vyama ambavyo viko kwa niaba ya chama kimoja ambacho kinashika dola. Huo ndo mtazamo wangu. Mimi binafsi nadhani kama tutakwenda kwenye uchaguzi na manunguniko, malalamiko, watu kutoridhika na mifumo ya uchaguzi, huenda tukapata namba ndogo ya watu wanaopiga kura, watu wasijitokeze kwa wingi. Na kwa namna moja ama nyingine, moja ya vitu ambavyo vinapelekea wakati mwingine tuunge mkono reforms, sheria ya nchi yetu haihitaji asilimia. Kwa maana hata kama watapiga watu 100 tu kura kwenye kituo chenye wapiga kura zaidi ya 100,000, yule aliyopata kura 100 atatangazwa kuwa ni mshindi. Lakini tunapotaja neno reforms, maana yake tunataja pia ili mtu atangazwe lazima tuwe tuna namba fulani ya watu waliojitokeza kupiga kura.